Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wacha tumsikie huyu naye swali yake ya leo ni gani? Yeye huwa anachukua muda, lakini ndio hivyo, acha tusikie swali yake ya leo. Maadamu amekuja, Allah ndiye anaongoza waja wake. Namuombea Mwenyezi Mungu ampe hidaya, kwa sababu yeye anapenda sana kusikiza mambo ya comparative na huwa anakuja, so nampa nafasi tumsikie. Wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Asante sana. So, majina wanakuita nani? Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike. Zamani nikiitwa Peter Ngugi Wanyoike. Nikahama nikawa Muislamu nikaitwa Salim Ngugi Wanyoike. Wewe wanakuita nani?
Mimi wananiita Alben Masungo.
Masungo. Asante sana. Ehe, swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Swali ningependa kukuuliza ni kukuuliza kati ya Uislamu na Ukristo ni dini gani iliyotumwa na Mungu?
Naam. Naam. Yaani dini ambao Mungu ameileta ama Mungu ameipendelea ama ameiridhia.
Amependelea.
Asante, ambao Mungu amependelea. Qur'ani 2:138. Sikiza Mwenyezi Mungu anatuambiaje kuhusiana na Uislamu. Ni dini ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameipendelea sisi wanadamu tuwe Waislamu. Qur'ani 2:138. Aha, muonyeshe kabisa.
Ndio hii. Uislamu ni dini, ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kweni na nyinyi Waislamu.
Aha. Ni pambo la Mwenyezi Mungu. Aha. Aha. Aha.
Na ni nani aliye mzuri kwa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu?
Aha. Isipokuwa nani? Unasikia, Mwenyezi Mungu ndiye anatuambia kuweni na nyinyi Waislamu. Maana yake Mwenyezi Mungu anatuambia tuwe katika dini ya Uislamu. Na nipata vizuri eh? Angalia Qur'ani 5:3 baba. Leo hii.
Leo hii
Qur'ani 5:3. Maana nataka nimuingize chuo haraka haraka apate.
haraka apate elimu.
Hii ni chuo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanga inaenda pole pole, hatunanga haraka. Sikiza habari.
Ndio hii. Leo nimekukamilisheni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Aha. Asante. Aha. Na wewe umeniuliza dini gani Mungu amependelea. Yaani Qur'ani inajibu maswali yote. Ukiuliza swali yote tunakujibu ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Ndio unaona mimi ni Muislamu, nikasilimu nikawa Muislamu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Basi.
Ni ukweli umeisoma.
Ya, iko na vyenye umeniuliza wapi Mungu amependelea watu wawe dini ya Uislamu ama Ukristo, nikakutolea Mungu amependelea tuwe katika dini ya Uislamu, na andiko iko na umeiona na macho yako tena kweupe mchana.
Sasa swali, uko na hakika hiyo ni maneno ya Mungu?
Ehe. Niko na uhakika 100% kwa sababu sisi Waislamu kitabu ambacho tunakiamini 100% ni Qur'an. Hatuna shaka ndani yake. 2:2 Qur'an. Sikiza. Sisi hatunanga shaka ndani ya Qur'ani. Sikiza habari. 2:2 Qur'ani.
Qur'ani inasema.
Suratu Bakara. Ehe.
Allahu Akbar. Swali nzuri sana kijana na
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ehe.
inasema hivi.
2:2 Qur'ani. Angalia vizuri. Ehe.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa wachao Mungu.
Ehe. Ehe. Asante. Sikiza tena, hii ni kitabu tunaambiwa hakina doubt ndani yake. Tena hii kitabu cha Qur'ani ni mwongozo kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu. Ni uongozi kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu. So hii ni mwongozo kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu. Tena haina shaka ndani yake, kwa sababu haya maneno yametoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Yaani aliyeumba kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana.
Sasa nasi sasa tunakubali Ukristo ndo dini ya ukweli juu Mungu alimtoa mwanawe ili tumfuate.
Naam baba. Naam. Mimi sijakuuliza mambo ya Ukristo nini. Mimi nimekujibu yale maswali umeniuliza. Sasa usijiulize swali na ukataka kujijibu wewe mwenyewe. Kama umemaliza maswali sema nimemaliza, niulizeni nyinyi Waislamu. Sasa kwa sababu huwezi kutupangia swali ambao unajiuliza na unajijibu. That is not fair. Because wewe umeniuliza ya Uislamu na ndio unaona sijaguza Biblia, ndio ile kule sijaiguza. Umeniuliza ya Uislamu nikakutolea kwa Quran direct. Sasa wewe huwezi tena ukajijengea swali na ukajijibu.
Uliza,
Umeniuliza maswali ya Uislamu na nikakujibu. Sasa kama umemaliza maswali niambie, nimekupa ruksa wewe mwalimu na wewe uniulize maswali. Kama hauna maswali mengine, una swali nyingine ya ziada unataka nikuulize?
wewe niulize.
Mimi swali yangu ni ndogo sana ambayo nataka nijue kutoka kwako. Ambayo ni swali ambayo haina wasiwasi, ni swali ambayo mboga sana. Mimi ningetaka kujua kanisa ambayo Bwana Yesu alikuwa akienda inaitwaje? Ni Roman Catholic, ni PCEA ama ni Orthodox ama ni SDA? Jina ya kanisa aliyokuwa akienda Bwana Yesu. Kwa sababu sisi Waislamu msikiti aliyokuwa akienda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko Maka, unaitwa Masjid iko pale Maka, unaipata pale Maka. Ukitoka hapo kuna msikiti bado wa Mtume alikuwa akienda uko Madina, unaitwa msikiti wa Mtume huko Madina. So msikiti wa Mtume huko, na mtu anaenda anauona ndio huu msikiti aliyokuwa akienda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali ndogo, kwa sababu wewe umesema nikuulize swali. Kanisa aliyokuwa akienda Yesu ilikuwa inaitwaje?
Sasa Yesu hakuna kanisa nitakwambia alikuwa anaenda. Juu Yesu alikuja kwa kufungua njia.
Oh, so Yesu hakuenda kanisa maishani yake yote.
Mimi sijui kama iko.
Oh, asante, umenijibu. Unajua sasa ni kuelewana. Unajua ukiulizwa swali unajibu hivyo inakuwa ni mzuri sana. Inakuwa ni mzuri sana. Swali yangu ya pili, maanake hiyo umejibu vizuri, Yesu hajaienda kanisa maishani yake kwa sababu hakuna evidence. Swali yangu ya pili, nataka nijue, wewe umeniambia wewe ni Mkristo. Nani aliyekuambia uwe Mkristo? Kwa sababu mimi Muislamu nimeambiwa niwe Muislamu. Kwa mfano Qur'an 3:102.
3:102 nasema
Qur'an 3:102. Qur'an 3:102.
Nayo baba inasema hivi. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu, kama ipasavyo kumcha.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu Asante.
Wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Wala msife isipokuwa Asante. Mimi Qur'ani inaniambia nisikufe isipokuwa nimekuwa Muislamu kamili. Sasa swali inakuja basi kwako, nani aliyekuambia uwe Mkristo?
Mkristo, mimi chenye kilinifanya niwe Mkristo,
Sio chenye kilikufanya, mimi sitaki chenye nani aliyekuambia uwe Mkristo?
Ngoja.
Haya.
Wewe ulisoma ukakuwa Mkristo.
Mimi nimesoma nikawa Muislamu kwa sababu Qur'ani inaniambia nisikufe isipokuwa nimekuwa Muislamu na imeandikwa. Na wewe?
Nami nilimfuata Yesu. Juu alisema yeye ndiye njia.
Sijauliza kufuata Yesu, nauliza kuwa Mkristo. Kuwa Mkristo kuna mahali popote ambapo Biblia ilikwambia uwe Mkristo? Kwa mfano mimi nimeambiwa na Qur'ani niwe Muislamu. Na nipata vizuri. Ndio nikakwambia afadhali utuulize maswali. Sio fair mimi nikuulize maswali. Kwa sababu nikikuuliza maswali itakuwa sio fair. Ndio unaona mimi sitaki nikuulize maswali because it's not fair. Kwa sababu swali ambalo nakuuliza na chenye unanijibu vitu mbili tofauti. That's why nikakwambia afadhali uniulize swali, kwa sababu mimi nikikuuliza itakuwa sasa ni kama nakuonea. Mimi nimekutolea andiko hapa kwa Qur'ani. Sisi tunaambiwa msikufe isipokuwa mmekuwa Waislamu kamili. Swali nikakuuliza simple question. Katika Biblia nzima wapi umeambiwa uwe Mkristo? Iko hakuna?
Iko.
Sehemu gani? Tupe tusome. Ah, ndio hiyo. Ingia research. Piga piga research. Wewe ukipata, wewe piga piga research. Wewe ukipata utaniambia.
Umetoa tayari?
Ngapi ngapi?
Sema ngapi ngapi?
Mimi nilimfuata Yesu ndio yeye ndo njia, na tuliambiwa hata Mungu alimtoa mwanae amwaminiaye asije akapotea.
Sijui kama umesikia swali. Swali sijauliza mambo ya Yesu. Nimeuliza simple question. Sikiza, Ukristo ni tofauti na mambo ya Yesu. Nanipata? Ukristo si ni dini? Asante, ndio nilikuwa nauliza kuna mahali imeandikwa iko?
Iko.
Ah, tutafutie. Haya, tafutie nipatie. Au sio na wasiwasi, wewe kuwa humble.
Haitasema, unajua wewe unataka kungoja iseme Ukristo ni dini.
Iko ama hakuna?
Sema hivyo.
Oh, hiyo hakuna. Asante. Sitaki nimpeleke mbio. Asante. Ah, hiyo amesema hiyo hakuna. Hiyo amesema hakuna kwa sababu angalia my friend, una swali nyingine ya ziada ama kuna mtu ako na swali? Nani huyo anakuanga na swali? Huyu kaka anakuanga na maswali sana. Wewe. Karibu, time ndo hii upate swali mbili zako tatu. Mimi najuanga una maswali mazuri mazuri. Njoo. Time usikuja late late ambao tumemaliza because huyu maswali imemlemea. Njoo uulize maswali mapema. Haya, basi tulieni kabisa. Haya.
Nani mwingine ana swali?
Kuna yule ana oh.
Mzee Loto. Huyu Loto. Njoo babu, njoo uliza swali.
Wapi huyu Loto?
Huyu Loto.
Au ni Muislamu wewe? Huyu ni Muislamu.
Oh, mashallah.
Muislamu mashallah, huyu ni Muislamu. Muislamu. Nuru inaonekana kabisa. Una swali lingine ya ziada? Tu nini?
Sorry.
Haya, njoo babu.
Sasa
Mimi naona unatafuta maswali. Hakuna haja ya kutafuta maswali. Wacha tu nikufunze Uislamu kwa sababu wewe kidogo mimi naona uko na mahaba na kuwa Muislamu. Lakini kuna kitu labda inakuzuia. Ile kitu mimi naona kama inakuzuia, labda unaogopa nyumbani utafukuzwa ama nini. Maybe unaogopa vitu ya nyumbani na nini. Lakini kuwa Muislamu ni faida ya nafsi yako. Hebu lete Qur'ani 626 Qur'ani. Because huyu ni saa muelewa. Unajua mwanaume unamuelewa zaidi. Unaelewa mwanaume mwenzako. Yeye shida yake moja, labda anaogopa nyumbani, anaona labda akiwa Muislamu labda ataulizwa ama nini, because yeye hana swali so far. Imefika mahali yako mwisho. Na juzi alikuwa na kofia. Alikuwa na kofia kama hii mzuri, na nitampatia ingine kwa sababu mimi naona anapenda Uislamu. Kwa roho yake anaupenda Uislamu.
Napenda Uislamu lakini
Lakini nje nje kwa sababu labda masirai huku ndio tu ana nini. Mimi namjua, akija hapa anasikiza, sasa wewe nitakutafutia kofia. Inshallah, sema inshallah.
Kofia nitanyang'anywa tena na hao vijana wenu.
Sikiza 626 Qur'an.
Hawa walikuwa karibu nipige.
626 Qur'an.
angalia Qur'ani 6:126.
Tumfunze funze Uislamu. 126. Haraka haraka baba.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu,
Brother, kama una swali.
na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Unasikia, yani Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Na Mwenyezi Mungu ametuita sisi Waislamu kitangu zamani. 2278 Qur'an. 2278 Qur'an. 2278 Qur'an. Mwenyezi Mungu namna alivyotuita Waislamu tangu vitabu vya zamani huko.
Angalia hapo.
Yaani Uislamu, unajua kuna watu wanasema Uislamu umekuja 570 AD, umeletwa na mtume Mwarabu ambaye ni Mtume Muhammad
Mimi nakusomea hii kwanza.
Soma ingia ni kuangalia ile Biblia.
sallallahu alaihi wasallam, na Uislamu ulikuwako kabla ya Mtume Muhammad
Inaingia.
Nikimaliza angalia
sallallahu alaihi wasallam kuja duniani. Yaani Uislamu ulikuwako na Nabii Nuhu, Uislamu ulikuwako na Nabii Ibrahimu, Uislamu ulikuwako tangu jadi, kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. That's what Islam is. Total submit the will of your creator. Sikiza vizuri. Mungu anasemaje?
22:78 Qur'ani inasema, na ipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Asante.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante. Asante.
Nayo dini hii
Unaambiwa nayo dini hii.
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Yaani dini hii ya Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Yeye Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu alituita Waislamu tangu katika vitabu vya jadi huko.
na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo.
Na katika hii Qur'ani pia tumeitwa hilo jina la Uislamu. Maanake Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu ambayo alituita Waislamu katika vitabu vya zamani. Tena tunaambiwa ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Na huyu Ibrahimu alikuwa ni nani? 16 Suratu Nahri 120. Ibrahimu alikuwa ni imamu, alikuwa ni imamu msikitini. Huyu Nabii Ibrahimu simuone hivyo, alikuwa ni imamu kiongozi. Sikiza habari 16 120.
Angalia hapa. Hakika Ibrahimu alikuwa imamu, mfano mzuri wa wema wa kuigwa.
Sikiza, huyu Nabii Ibrahimu tunaambiwa alikuwa ni imamu, yaani alikuwa ni kiongozi.
Hakuwa mchungaji.
Unaona, alikuwa ni imamu, tena mfano mzuri wa kuigwa. Kwa nini? Kuna maneno Ibrahimu anamwambia baba yake, maneno ambayo ni ya busara, kwa sababu alipata babake yuko katika njia ya ujahilia, lakini anamuonya babake, anamwambia maneno ambayo yanapatikana katika Qur'ani 19 anzia 40. Asikie habari ya Nabii Ibrahimu namna anavyomuhusia baba yake. Anamuhusia maneno mazuri sana huyu Nabii Ibrahimu. Anamuhusiaje babake?
Inasema, angalia hapa 40.
Anza 40. Asikie vizuri huyu Ibrahimu.
Bila shaka sisi 41.
41. Namtaje?
Namtaja Ibrahimu katika kitabu hiki.
Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amekuja anaambiwa namtaje Ibrahimu katika hii Qur'an. Anaamrishwa na Mwenyezi Mungu mtaje Ibrahimu katika hii Qur'an. Kwa nini anatajwa?
Bila shaka yeye alikuwa mkweli sana nabii.
Bila shaka. Tena Ibrahimu alikuwa ni mkweli, tena alikuwa ni nabii huyu Nabii Ibrahimu. Sikiza habari alipomwambia babake nini?
Na wakumbushe alipomwambia baba yake, ewe baba yangu,
Sikiza, Nabii Ibrahimu ameenda kumlingania babake, anamwambia baba yangu.
kwa nini unaabudu visivyo kusikia?
Yaani babake alikuwa anaabudu masanamu. Unapata vizuri eh?
Nakupata.
Na sijui kama hii historia mko nayo kwa Ukristo?
Hapana.
Hiyo hamuna.
Hawezi pata.
Sasa sikiza, Baba yake Ibrahimu alikuwa anaabudu haya masanamu. Ibrahimu anamwambia, kwa nini unaabudu kisichosikia? Kwa sababu ile sanamu haisikii. Wewe unabeba sanamu unaiambia ikuokoe, lakini sanamu yenyewe haisikii. Sanamu inanyeshewa pale pale. Sanamu hata mtu akienda ajisaidie pale haja kubwa, sanamu haiwezi sikia harufu, na wewe unaiabudu ile sanamu. So ni hatari sana. Nabii Ibrahimu anaambia babake, unaabudu vitu ambao havikusikii. Malizia.
Na visivyoona
Na visivyoona, kwa sababu sanamu haioni. Hata ukichapa kofi haiwezi kukuona sanamu.
Na visivyokufaa chochote.
Na haikufai chochote sanamu.
E baba yangu, kwa yakini imenijia ilmu isiyokujia.
Baba yangu, kwa yakini Sikiza, anamwambia imenifikia elimu ambayo haijakujia wewe baba yangu. Sikiza, ni elimu ya aina gani?
Basi nifate.
Anamwambia basi nifuate, unifuate mimi Ibrahimu.
Nitakuongoza njia iliyo sawa.
Sikiza tena, Ibrahimu anaambia babake, mimi nitakuongoza njia iliyo sawa. Na hiyo njia iliyo sawa tumeambiwa bila shaka dini ya Uislamu ndio njia iliyonyooka, maanake ndio njia iliyo sawa. Pata vizuri eh? Sasa hii ni habari ambazo zinapatikana ndani ya Qur'ani kumuhusu Nabii Ibrahimu. Na ya mwisho nakupa ya mwisho, sikize Ibrahimu tunaambiwaje kumuhusu. Qur'ani 2:130.
Na mimi naongea, siongee sana.
Angalia hapa.
Nilikuwa nagojea swali kwako na bado saa hii hujapata swali.
Swali niliuliza unasoma hata sio swali.
Haya. 2:130. 2:130.
Ulikosa
Haraka haraka baba, haraka haraka baba, baba baba.
Sikukosa.
Haraka haraka 2:130.
Swali ilikuweko.
Inasema na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
2:130.
Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu?
So tunaelezwa yeyote unaona anajitenga na Uislamu amemtenga Nabii Ibrahimu na anaitia nafsi yake katika upumbavu kwa sababu amekataa njia iliyonyoka. Je, uko na swali nyingine au bado?
Huyo Abrahamu naye muongelelea ni sawa, mnasema ni Mkristo au ni Muislamu. Nasema alikuwa Muislamu.
Nabii Ibrahimu tu alikuwa Muislamu. Sasa sijui kama uko na Ibrahimu mwingine alikuwa dini nyingine, ingekuwa ni vizuri tupate kama kuna Ibrahim mwingine alikuwa. Ndio nikasema kijana leo hana maswali. Mimi namuelewa vizuri kwa sababu
Swali niko naye lakini nikiingia unanifikiria sana.
yeye
Naongea story mingi.
nimemuuliza aulize swali akasema tena amerudi kwa Ibrahimu, anasema huyu Ibrahimu unaongea kuhusu ni Muislamu
Nashindwa sasa.
Haya, ulisema utatoa Ukristo ni dini.
ama vipi? Lau angekuwa nayo angekuwa ameleta. Wacha tuchukue swali lingine.
Ulisema
Brother, wanakuita nani?
Kwa Biblia utapata imeandikwa hiyo rahisi vile.
Karibia, karibia brother, wala usiwe na wasiwasi.
Wewe unataka upate imeandikwa Ukristo ni dini.
Karibia brother, usiwe na wasiwasi, karibia brother.
Lakini hiyo huwezi pata.
Tulieni kidogo tumsikie brother pia naye hapa swali yake. Wanakuita nani? Ali, wacha tumsikize huyu brother pia naye.
Lakini wewe unataka iandikwe Ukristo ni dini.
Wanakuita nani brother?
Alex Mutinda.
Alex Mutinda. Asante sana Mutinda. Wewe Mutinda ni Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Je, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu au ungependa kujiunga kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni free.
Ningependa kujiunga mwe Muislamu.
Ungependa kujiunga kuwa Muislamu?
Eh.
Uko tayari?
Eh.
Saa hii eh?
Eh.
Imetoka kwa roho yako, hakuna mtu amekulazimisha. Asante, inua kidole kimoja hivi. Hii ya kulia eh. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lai Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Sema nakiri kwa moyo. Rudia, nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nakiri na kuamini.
Nakiri Na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze Nife nikiwa Muislamu.
Asante sana brother, usaa kuwa Muislamu. Allahu Akbar. Mashaallah. Usaa kuwa Muislamu. Yaani kuwa Muislamu ni hayo maneno machache sana. Tena kuyatamka unasikia ni mepesi kuliko mshale wa kiberiti, lakini uzito wake ni kuliko mbingu saba na ardhi saba zikiwekwa katika mizani. Kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, uzito wake ni kuliko mbingu saba na ardhi saba. Na hiyo kilima ndio kinawafanya watu wengine waende motoni na wengine waende peponi, kwa sababu hiyo ndio ufunguo ya peponi. Kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Asante sana. Zamani ulikuwa unaitwa nani huko kwa Ukristo? Yani jina yako ile ulikuwa umebatizwa. Kwa mfano mimi zamani walikuwa wananiita Peter, nikabadilisha nikachukua Salim. Yeye saa hii walikuwa wanakuita nani huko?
Nilikuwa naitwa Alex.
Alex Mutinda. Asanti. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri. Hii Mutinda haiwezi toka. Ile Alex ndio tunaondoa kwa sababu ile Alex hata ukiulizwa maana yake huwezi jua. Tunaondoa hiyo Alex, unatafuta jina ingine. Kuna majina mazuri mazuri. Unaweza itwa Muhammad Mutinda. Mutinda lazima ibaki ni ya nyumbani. Unaweza itwa Isa Mutinda. Isa ndio Yesu. Sisi tunachukua jina yake kwa sababu tunampenda. Unanipata eh? Unaweza itwa Ibrahimu, Musa, Nuhu. Unaweza itwa Zakaria, unaweza itwa Yunus, unaweza itwa Daud, Suleiman. Unaona majina mazuri mazuri. Kuna Omar, kuna Abubakar, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Idris. Unaona eh? Kuna Hamisi. Eh? Yaani ungependa jina gani katika Uislamu?
Salim.
Eh?
Salim.
Salim. Ai ai ai. Umekuwa somo wangu mashaallah. Umekuwa somo wangu mashaallah. Karibu katika Uislamu mashaallah mashaallah. Yaani hii neema ya Uislamu usaa kuwa Muislamu mashaallah.
Haya, kanzu yako Salim.
Inshallah inshallah inshallah. Sijui nani utazungumza naye tupate contact zako na tupate unakaa wapi, tujue namna sasa ya masomo na nini, ndio tupate namna ya kuendelea. Karibu sana katika Uislamu. Zungumza na huyu kijana hapa anaitwa Hassan Kariuki. Huyo kijana tujue vizuri nini yako. Karibu sana tena, umechagua chaguo nzuri sana bila kulazimishwa na mtu yoyote. Haya, kuna huyu kaka alikuwa na swali. Karibu, usiwe na wasiwasi. Swali ni kujifunza tu, ni kuelimishana, wala usiogope kuelimika. Haya, karibu kaka. Maswali inaonekana inaanza kuisha sasa, sijui kama
Dada yetu yuko pale.
kuna kaka yetu hapa na dada yetu.
Kaka yetu pia.
Inaonekana watu Uislamu isaeleweka kabisa.
Swali tu.
Kusilimu basi iko nafasi pia. Unaweza kuja ukasilimu. Nafasi iko. Kwa tayari wa Muislamu pia ni free, hakuna membership card wala nini, na unaingia msikiti yote mahali popote utaupata. Haina uzito katika Uislamu. Karibu basi uwe Muislamu. Bado eh? Basi tulia, usiwe na nini. Karibu kaka. Karibu eh. Wewe kuna siku nimeona swali uko nazo nyingi sana. Kuja ulize swali moja mbili. Karibu.
Njoo uliza swali.
Karibu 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 karibu. Nafasi ndio hii. Ni wewe eh. Nafasi ndio hii.
Tupeleke kanisani. Njoo bana. Ikiwezekana tu
Ndio hiyo.
hiyo msikiti wa Ruben tutakafanya kanisa.
Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe wanakuita nani?
Alexander.
Alexander. Kuna ule alikuwa anaitwa Alexander the Great. Ai ai ai, Alexander. Asante Alexander, wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Na mimi ni Muislamu, alhamdulillah, nashukuru. Mimi ni Muislamu. Ehe, wewe kuna swali ungependa kuuliza Waislamu? Lengo na makusudi kuja hapa ni kuelimishana. Hapa hatujakuja kuonyeshana tuko na ujuzi kuwaliko ama nini, hapana. Kuna watu wanachukulia labda tumekuja kujionyesha ama ni, hapana. Hapa lengo na makusudi ni kufunzana. Na unaweza kubali ukawa Muislamu kama kaka yetu au ukakataa wewe ukabaki vile vile. Hakuna mtu atakuuliza, lakini kazi yetu ni kukufikishia. Tukimaliza hiyo hidayah inatoka kwa Mungu. Lete swali yako ya leo.
Kama vile sisi Wakristo na Waislamu, jambo ya muhimu sana ni kung'ang'ana tufike mbinguni.
Naam. Kabisa.
Je, nauliza swali, ni dini ama ni nafsi yetu itakayotupeleka mbinguni?
Asante sana. Unauliza ni dini au nafsi yetu ndio itatupeleka mbinguni. Sisi Waislamu hauwezi kuingia peponi kama wewe sio Muislamu.
So lazima uwe katika dini ya Uislamu ndio ufanye matendo mazuri, kwa sababu hauwezi kujua matendo mazuri ukiwa nje ya dini, kwa sababu yale matendo mazuri kuna dini ambayo inafundisha, ambayo kuna kitabu inaambatana na ile dini iliyoletwa na nabii. Huyo nabii alikuwa anatoa maneno kwa Mungu. That's why tukaingia katika ile njia, kwa sababu dini ni njia ya kutufikisha kwa Mungu. Sisi Waislamu lazima uwe na dini ndio ufike kwa Mungu. 40 40 ka Qur'ani, sio matendo mazuri tu, kwa sababu Wahindi wana matendo mazuri sana. Muhindi ukienda kwake hata umwambie niko na njaa atakupa chakula, lakini mwisho wa siku anaabudu ng'ombe na ni sanamu, ataenda motoni na hiyo matendo yake mazuri. Unanipata vizuri? Kwa sababu anaabudu ng'ombe na wewe unakulanga ng'ombe kila wakati. Ukipita pale unasema nikatie kakuota nikachemshe, kumbe unakula Mungu wa Muhindi. Muhindi anakasirika kwa sababu unakula muhindi yake, unakula Mungu wake. So na ni mzuri sana muhindi, hata ukimwambia sijalipa nyumba atakulipia, lakini matendo yake mazuri, lakini kuabudu haabudu ukweli inayotakana. 40 40 Qur'an.
Angalia hapo, 40 ndio hii, 40 ya pili ndio hii.
Naam baba.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Asante.
Na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Unasikia aya inaanza vizuri, afanyaye wema, afanyaye ubaya atalipwa sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa ni mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao ndio wataingia paradise. So ukifanya wema lazima uwe Muislamu. Kuna zile vitu vinakuguide ndio ujue unafanya wema, lazima kuna kitabu inakuguide. Hauwezi kujua kama unafanya makosa bila kitabu. Na nielewa vizuri eh? Sijui unanielewa. So lazima uwe Muislamu ndio uingie katika paradise kulingana na imani yetu na kitabu yetu. La tuambia apart from Islam Mungu hakubali. Qur'ani 3:85. Najua ukiniuliza mimi nakujibu namna ulivyoniuliza. So hata ukiwa na matendo mazuri namna gani Mungu atakulipa hapa hapa duniani. Utapata pesa, utapata mambo mazuri, lakini huko peponi kutakuwa hakuna malipo, kwa sababu kule malipo yake lazima sharti uwe Muislamu. Sikiza habari.
85 ndio hii.
Naam baba.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Naam. Mungu anasema kama utaenda kwake na hauna dini ya Uislamu, basi Mungu anasema hata kukubali na wewe utakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Na that's why ukaona Mungu akatupa hidayah tukawa Waislamu na tunakufikishia, kwa sababu Mungu anaongoza anavyotaka. Pata vizuri eh? Sasa wewe hauwezi ukahukumiwa sawasawa na mtu ambaye hakuwahi sikia mambo ya Uislamu. Wewe tumekueleza, umesikia, na ni nafasi yako kuchukua kitabu pia unasoma, unajua hii ndio ukweli. Na uzuri wa Uislamu, ukiwa Muislamu sio kuambiwa tu kila kitu, hapana, lazima usome ndio uwe unajielewa, unaelewa. Lete swali lingine.
Nashukuru sana Bwana Salim. Swali lingine nalo nilikuwa nauliza, je, sisi kama wanadamu tukiondoa dini ya Ukristo na tukiondoa Uislamu, je, ni sheria ama ni neema ya Mwenyezi Mungu ambayo inatusaidia kuishi katika hii dunia?
Asante sana. Katika kuishi katika hii dunia tunasaidiwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndio tunaishi katika hii dunia. Lakini ukiondoa Uislamu inabidi sisi tutakuwa kama hayawani wanyama. Kwa sababu ukiondoa Uislamu itafika mahali unaenda unalala na msichana wa nje, kwa sababu hakuna kitu imekukataza. Uislamu ndio imeweka mipaka katika mwanadamu. Inamweleza ukifanya hivi umefanya zinaa, ukipita hii njia hujafanya vizuri, ukipita hii umefanya vizuri. So Uislamu ni sheria ya Mwenyezi Mungu ametupatia sisi ili tufuate ile sheria. Tukiondoa Uislamu tutaabudu masanamu, tutaabudu mawe, tutaabudu wanadamu wenzetu. Kuna watu wanaabudu watu. Ukienda hapa Western kuna watu walikuwa wanaabudu mtu anaitwa Jehova Wanyonyi na walikuwa wanamwabudu, wanasema huyu ndio Mungu. So itabidi tutafika katika hiyo sehemu, na hakuna kitu Mungu anachukia kama shirki, na hatuwezi kujua shirki kama ni makosa kama hatujasoma katika vitabu. Shirki ni nini? Shirki ni kule kusema Mungu ni zaidi ya mmoja. Kwanza ni dhuluma kubwa sana hiyo shirki. Qur'ani 31 Sura Luqman 12 anza. So hauwezi kuondoa Uislamu. Maanake Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mungu. Sasa ni sawa unaniambia tuwe tu hatunyenyekei kwa amri ya Mungu. You cannot survive without the law.
Na ndio unaona hata Kenya haiwezi kwenda mbele bila kutengenezwa katiba ambayo ni sheria zimewekwa.
Katiba hii ni katiba ya Mwenyezi Mungu.
Kenya hauwezi kufanya unavyotaka. Ukichukua bangi uwakishe hapa huo unavuta ati unatembea hivi, utapatana na karau watakuweka ndani, kwa sababu huwezi kufanya unavyotaka. Kama binadamu mwenzako anakuwekea sheria, vipi Mungu aliyekuumba akose kukuwekea sheria ili uondoe sheria za Mungu ubaki uishi hivyo? Binadamu mwenzako anakuwekea sheria. Hata juzi kuna sheria zinapitishwa bunge za kulipa tax. Binadamu anakaa anakuwekea hizi sheria, lazima ufanye hivi, na ukikataa utashikwa na utawekwa ndani. Unaona? So lazima utii sheria za Mungu zaidi. Sheria za Mungu inakuambiaje? 31:12, anza usikie. Mambo ya dhuluma kwanza ameikataa sana.
31 ndio hiyo, 12 ndio hii. Na kwa yakini tulimpa Luqmani hikma na tukamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu, na
Aha. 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 Na. Aha.
atakaye shukuru kwa yakini anashukuru kwa ajili ya nafsi yake.
Aha. Naam. Enda 13. Ehe.
Na wakumbushe
Aha. Aha.
Luqman alipomwambia mwanawe na hali ya kuwa anampa nasaha, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu,
Naam. Aha. Anampa nasaha. Aha. Aha. Usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Kwa nini?
maana shirki ndio dhulma kubwa.
Maana shirki ndio dhuluma kubwa kabisa. Sasa hatuwezi kujua kama shirki ni dhuluma kama hatujasoma. Lazima usome ndio ujue hii shirki ni dhuluma. Na ili usome haya maneno unasoma yametoka kwa nani? Yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, yanapitia kwa nabii, ndio nabii anatufikishia. That's why tunasoma vitabu. Hauwezi kuondoa Uislamu ukasurvive.
Fundishe maana ya shirki kwanza.
Shirki ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kusema Mungu ni wawili, kusema Mungu ni watatu, au kusema Mungu ni zaidi ya mmoja. Wewe umeingia katika shirki, umemshirikisha Mungu, because Mungu ni mmoja peke yake, hana wapili wake, hana msaidizi. Mungu hasaidiwi na yeyote. Hata binadamu wote duniani wakisema hawataabudu Mungu, Mungu anabaki ni Mungu na hapungukiwi. Na binadamu wote wakisema tutaabudu Mungu, Mungu anabaki Mungu na hapungukiwi na chochote. Lakini kumshirikisha Mungu, kusema Mungu ni wawili au watatu au wanne, unaingia katika kufuru kubwa kabisa na unaenda motoni. Manake Mungu ametengeneza pepo na ametengeneza moto kuwaweka wale wanaoasi sheria yake. Venye serikali walipoweka sheria wakatengeneza kitu inaitwa jela. Ile jela wanapeleka yule anayeasi hii sheria ambayo binadamu ametengeneza. Hivyo hivyo naye Mungu ametengeneza moto wa Jahannam ya kuwaweka wale ambao wanakataa sheria zake, anawatia kule bila kuhurumia, kwa sababu wanafanya jambo ambalo halikubaliki. 17:9 Qur'ani, Sura Isra. Funze huyu kijana, manake watu wengi kujua ndio hawajui. Sura Isra 17:9 Qur'ani. Safiri kama charani baba.
Ndio hiyo 17:9.
17:9 Qur'ani.
Inasema hivi: hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyoka kabisa
Aha. Aha. Unasikia hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyoka kabisa. Teremka.
na inawapa habari njema Waislamu wafanyao vitendo vizuri ya kwamba watapata malipo makubwa kabisa, na inatoa habari kwamba wale wasioamini akhira tumewaandalia adhabu iumizayo kabisa.
Aha. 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 Asante. Aha. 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 Sikiza, na wale ambao hawajaamini Mungu amewaandalia adhabu. Vyenye serikali imekuandalia mahakama na ikakuandalia jela, na wewe hivyo hivyo ukikataa maneno ya Mungu, Mungu amekuandalia kukuadhibu kwa moto wa Jahannam, kwa sababu umekataa sheria zake. Katiba ya Mungu ndio hii Qur'an, ndio katiba ya Mungu. Vyenye serikali wana katiba yao ile tumepitisha, kwa mfano juzi 2010 katiba tulipitisha ya Kenya. Ukivunja unaenda mahakama, unatupwa gerezani, unaadhibiwa na binadamu mwenzako. Uliza watu historia, watu wametoka jela, wanakuambia pale sio sehemu ya kupendelea kwenda ya kuishi. Sehemu unaangaliwa 24/7, lazima ukabe ndio uhesabiwe. Wewe kama hujapita huko shukuru, manake pale maisha ni magumu. Alafu huyo ni binadamu mwenzako anakupitishia hiyo mateso. Je, Mungu aliyekuumba alafu ukakataa sheria yake, wewe unadhani mateso yake itakuwa namna gani? Na yeye Mungu hataki pesa kwako. Asikie vizuri eh? Mungu hataki pesa kwa, hata ukitoa sadaka hakuna kitu Mungu anakula kwa hiyo sadaka. Mungu hataki pesa kwake, Mungu hataki umulishe. Mungu anataka nini kwako? 51:56 Qur'an. Sikiza kitu Mungu tu kile kitu anataka kutoka kwako. 51:56 Qur'an. Haraka haraka baba, tuchukue maswali ya watu wengine tuwasikize.
Haya, 51 56 inasema, sikuwaumba majini na watu, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Inasemaje? Aha. Aha. Teremka chini.
Sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe.
Aha. Sikiza, Mungu anasema aha.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki, mwenye nguvu madhubuti.
Sikiza. Sikiza, Mungu anataka tu umwabudu peke yake. Hataki riziki kutoka kwako wala hataki umulishe, kwa sababu Mungu ndiye anayetoa hiyo riziki. Na that's why hata unaona katika maswala ya sadaka, wewe unaenda kupatia maskini sadaka, sio Mungu anakula. Mungu anakulipa kwa sababu umesaidia binadamu mwenzako. Ndio Mungu anakulipa kwa sababu ametoa ahadi, wale ambao wanawahurumia waja wake, hawa wengine Mungu naye anawaongeza. Na hiyo pesa unatoa bado ni ya Mungu. Wewe umezaliwa hauna kitu, umekuja nayo duniani na utaondoka hivyo hivyo bila kitu yoyote. Hata mtu amekuwa bilionea anaondoka hivyo hivyo, anaacha kila kitu hapa duniani na kuliwa na watu wengine. Na swali lingine?
Swali lingine.
Nashukuru sana Salim kwa kunijibu. Nataka tuingie kwa swali lingine ambao sana inatatisanga Waislamu na Wakristo, ya kwamba sisi kama Wakristo tunakiri Yesu ni mwana wa Mungu, nanyi kwa upande mwingine mwasema Yesu ni mtume. Ningependa sana unifafanulie
zaidi
kuhusu hili jina la mtume ni gani, maana sisi twasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante sana. Kwanza sisi masuala ya kusema Mungu ana mtoto hatuna, kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu ndio muumba wa kila kitu, sio kuzaa. 626 Qur'an. Sisi katika imani yetu tunajua Mungu hazai, na kwa sababu Mungu angezaa basi kungekuwa na vizazi vya Mungu. Kama saa hii huwezi kuguza mtoto wa rais, utaguzaje mtoto wa Mungu aliyeumba kila kitu? Mtoto wa chifu mwenyewe huwezi cheza naye, utachezaje na mtoto ya Mungu? Mungu hana mtoto, Mungu ana viumbe. We are the creature of God. Hata malaika sio watoto wa Mungu, hata malaika ni viumbe wa Mungu. Mungu ametoshanisha kila kitu hivyo, ili kusiwe na wengine wanasema we Mungu, sisi ni watoto wako, kwa nini unachoma watoto wako? Hapana, zote viumbe. 626 nini? Wacha nini?
626 ndio hii inasema.
Angalia hapa, angalia hii Qur'an vizuri.
626. Na hii dini ya Uislamu
601 Qur'an. 601 Qur'an. Haraka haraka baba.
Haya. Yeye ndio hii. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Inamakinikaje awe na mwana hali hana mke?
Malizia.
Naye ndiye aliyeumba kila kitu, si baadhi yake akavizaa.
Unasikia, Mungu ndiye ameumba kila kitu, hakuna kitu alichozaa, kwa sababu Mungu hazai. Wanadamu ndio wamepatiwa hiyo reproductive, hiyo reproduction, sijui reproductive ya kuzaa. Tulikuwa tukisoma wanadamu, unaona mwanamke ana eggs pale, ako na mayai mbili, si unajua vizuri. Alafu we mwanaume unatoa zile semen, unaona ukitoa zinakuja zikiwa millions, alafu moja ina survive ama mbili, ndio unaona mwingine anadunga mapacha, unapata eh? So wanadamu ndio wana process ya kuzaa, lakini Mungu hazai. Mungu ni kuumba. Mungu anaumba tumboni, kwa sababu wewe umetoa maji na ikaingia kule, ile maji Mungu anafanya muujiza, inakuwa ni binadamu. Na nipata vizuri. So Mungu ni kuumba, anaumba. Yesu amezaliwa na mwanamke Mariamu, alikaa kwa tumbo. Mungu hawezi zaa na mwanamke kwa sababu Mungu sio mwanaume. Mungu ni muumbaji. Mungu ni muujiza amefanya. Akapatikana mtoto bila ya mwanaume kwa sababu ni miujiza ya Mungu. Tukisema ni mtoto wa Mungu, itakuwa Mariamu ni mama ya mtoto ya Mungu. Sasa itakuwa pia Mariamu ana cheo kubwa sana kwa sababu ni mtoto, ni mama wa mtoto ya Mungu. Na nipata vizuri. So tukimweka Mariamu ni mtoto wa mama ya ni mtoto, ni mama ya mtoto wa Mungu, basi itakuwa Mariamu na Mungu wanapiga tu story wakiwa wawili kwa sababu wamepata mtoto pamoja. So Mariamu atakuwa ni mkubwa sana kwa sababu hata ukiomba Mariamu ataenda ambie Mungu, we Mungu, si tumepata mtoto na we? Subhanallah. Amwambie achana na huyu jamaa bana, alikuwa ananiomba bana, tumepata mtoto naye, ama nichukue mtoto wangu ubaki bila mtoto. Haiwezekani. Mungu ni muumbaji. Zote ni viumbe wa Mungu. Ni ile cheo Yesu amepewa ni ya unabii. Musa amepewa cheo ya unabii hizo, lakini wote ni binadamu. Malaika wote ni viumbe.
Asante sana Salim, naona tunasonga vizuri na ningependa kukurudisha nyuma kwa Nabii Ezekiel wakati alipelekwa huko jangwani na akapata mifupa mikavu ikiwa imetapakaa, na tunaona Mungu pale akitengeneza mwanadamu. So kitu ya kwanza sisi tuelewa kwamba Mungu mwenyewe ni roho, si ndio? Hapa tukubaliana Mungu ni roho. Kama sasa hivi nikitoa mwili wako niweke sasa hii Salim ukikufa nasema nichukue mwili wako, mwili wa Salim. Sasa Salim ndio twamulinganisha sisi kama Wakristo ni Mungu, maana anasema aliumba wanadamu kwa mfano wake. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ni ile roho iko ndani yako. So twasema ya kwamba Miriamu wakati aliamua wakati alimzaa Yesu hakulala na Yusuma mumeo ambaye alikuwa amemuoa, ni roho wa Mungu alishuka, manake maiti hawezi lala na mwanamke akazaa. Ni ile roho ambayo tunasema ni Mungu yuko ndani yetu, ndio alikaingia kwa Miriamu akamzaa mtoto. Kwa hivyo roho ndio unasaidia, yasaidia tuseme, kwa sababu huyu Miriamu hakulala na mtu yoyote, hakulala na mtu na wanadamu yoyote. Roho wa Mungu ndio akashuka kaingia. So nakuletea hii story ya kwamba pia wakati wa Ezekiel akisema anatabiria mifupa mikavu kwa wanadamu, si watu wana pale mwanadamu ametokelezea, hakuna sexual intercourse inatendeka pale. Huyo ni Mungu. So tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, tumaanisha ya kwamba Roho wa Mungu kashuka kaingia katika tumbo ya Maria ili akamzaa Yesu ambaye amekuwa mkombozi wetu.
Ngoja kwanza, unachanganya vitu mingi. Nataka nijue kwani mtu kupata mtoto, anapata mtoto kwa uwezo wake kwa sababu ako na nguvu za kiume, ama anapata mtoto kwa uwezo wa Mungu?
Kwa uwezo wa Mungu.
So anayepeana watoto ni nani?
Ni Mungu.
Allah. Sasa kama anayepeana watoto ni Mungu, sasa sisi na Mariamu akapewa yake, kwa sababu Mungu anapea watoto anavyotaka.
Akapewa watoto
Sio lazima ulale na mtu ndio upate mtoto. Qur'ani inathibitisha Mariamu hakulala na mtu. 41 40 kwanza 41 42 Qur'ani. Mungu ana 41 49 Qur'ani.
41.
Anampa watakaye watoto wa kiume na watoto wa kike.
41 41 49.
41 49, si ndio hiyo?
41 42 49.
41 49. 42 49. Haraka haraka ukisikia nimekosea leta moja ndio hivyo.
42 49.
Haraka haraka baba, tuingie kwa maswali mengi sana.
Inasema hivi. Ufalme, angalia hapa.
Angalia hapa.
42 49. Ufalme wa mbinguni na ardhini ni wa Mwenyezi Mungu. Anaumba apendavyo. Anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Hebu rudia hapo juu ndio asikie vizuri. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Sio anazaa, anaumba. Hebu rudia aone vizuri. Mungu azai.
Ufalme wa mbinguni na ardhini ni wa Mwenyezi Mungu. Anaumba apendavyo
Mungu anaumba anavyotaka. Anaweza kusema wewe mwanaume upate mimba na ukapata, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka.
na anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume, au huwachanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike kwa mtu mmoja, na humfanya tasa amtakaye.
Asante. Malizia. Angalia, Mungu anafanya anavyotaka. Anaweza akakuchanganyia wewe ukazaa vijana tupu au upatangi msichana. Sio kwa sababu wewe hauna ujuzi kwa kule kucheza. Na kuna wengine wameoana hawajaipata watoto. Si ati hawana ujuzi wa kule kitandani, wana ujuzi vizuri kwa sababu wao sio wao wana product hao watoto. Mungu ndio anapeana watoto anavyotaka. Na unaona mtu anatafuta msichana ndio anemu sijui mamake, anakosa kabisa. Mwingine anatafuta kijana, akigonga tu anapata wasichana, akigonga wasichana, hapatangi kijana kwa sababu Mungu ndio amempa wasichana tupu. Kwa sababu watoto wewe huwezi jipangia tuseme nitazaa vijana watatu na wasichana wawili. Nani aliyekuambia? Ukitafuta unapata wasichana, ukitafuta wasichana tupu. Kama unatafuta vijana unakosa, kama unatafuta wasichana labda Mungu anakupa vijana tupu. Na wewe haukuandika barua uzaliwe kwenye ulizaliwa, uliandika barua?
Siku.
Hata Kenya mimi sikuandika barua nizaliwe Kenya. Wewe ulijipata. So Mungu ndo anajua kwa nini ukazaliwa. Na tena Mungu, ile familia ambayo uko, haukuandikia barua ukazaliwe kwa hiyo familia. Mungu ndo amekufix kwa hiyo familia. Na labda wewe sio first born, Mungu amekufix hapo katikati. Na Mungu anajua ni kwa nini.
Kwa nini?
Na ndio unaambiwa katika Qur'ani usitukane watu kwa sababu ya kabila yao, kwa sababu mtu hakujipeleka kwa ile kabila. Aliyemweka kwa hiyo kabila ni Mungu. Wewe ukitukana ule mtu ni kama unatukana Mungu, kwa sababu hakuna mtu aliandika barua azaliwe Kikuyu, hakuna mtu aliandika barua azaliwe Jaluo, hakuna mtu aliandika barua azaliwe Mluya, hakuna mtu aliandika azaliwe Kisii. Wewe ulijipata pale. Sasa wewe huwezi dharauliwa na mtu. Ni Mungu ndo anajua mipango yake. Umenielewa? 49:13 tusikie swali ya kaka yetu. Kaka, una swali moja? Oh, unataka kuwa Muislamu eh?
Naona unaelewa.
Nafasi iko, sikiza.
Tukija. Vitu vinaingia.
Mambo mpaka ya kabila. Uislamu inakataza 49:13 Qur'an.
Ngapi? 40 49:13.
Qur'ani inakukataza mpaka kutukana mtu kwa sababu ya lugha yake, kwa sababu hakuandika barua azaliwe huko. Wewe ungeambiwa uandike barua, si labda ungeandika uzaliwe pale State House bana. Wewe unakula vizuri dada, unaenda.
Pale kwa kina Ruto.
Wewe hakuna mtu aliandika barua mahali atazaliwa. Mungu ndo amekufix pale na anajua. Na hakuna mtu anaandikanga barua nikufe Monday ama Tuesday. Mungu ndo anajua unakufa wapi na unakufa lini. Mungu anajua. Na hakuna mtu anaandikanga barua mimi nikae maskini, hapana. Mungu ndo anajua na ndio anapanga. Wewe mambo yote kuna mwenye anapanga ambaye ni Mungu. Akisema kesho wewe unakuwa rais, unakuwa. It doesn't matter. Mungu analete na unakuwa. Mungu hawezi akisema wewe kesho unakuwa rais, ndio hivyo. Hebu sikiza,
Inasema, angalia hapa. Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanaume mmoja, Adamu, na yule mwanamke mmoja Hawa.
Naam. Asante.
Na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu.
na makabila
Basi sio kukajeliana. Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anamcha Mungu zaidi katika nyinyi.
Sikiza, yani yule ambaye anapata heshima sio kala yangu kama mimi nyeusi hii, hapana, ama mwingine mweupe hapana, au udosi hapana. Yule ambaye anaheshimika na Mungu ni yule anayemwabudu Mungu zaidi. Huyo ndio anapata respect, sio kala yako, kwa sababu wewe haukuandika kala ukasema nizaliwe na kala ya black kama brown, hakuna. Wewe umejipata na hiyo. That's why hata tunaambia watu acha kujibreach. Hususan wasichana wetu huku. Unaona msichana amejibreach, uso ni nyeupe, sasa miguu ni nyeusi. Wewe kaa na ile Mungu amekuumba nayo. Mungu anajua ni sababu gani akuumbe hivyo. Be proud. Mungu ameniumba hivi, furahia hivyo. Pata vizuri eh? Karibu kwa Uislamu.
Kuna swali lingine.
Ah, leta hiyo swali lingine.
Basi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na ningependa kuuliza swali hili ambao Qur'ani lasema ya kwamba tunafaa kumcha Mungu.
Lete.
Je, tunafaa kumcha Mungu kwa roho ama ni kwa dini ya Kiislamu ama Kikristo?
Asante sana. Kuabudu Mungu kwanza, katika Uislamu tumeambiwa kama wewe sio Muislamu hauwezi kuwa unamwabudu Mungu sahihi, kwa sababu Mungu ana utaratibu wake wa kuabudu. Hauabudu Mungu unavyotaka wewe, unaabudu Mungu anavyotaka yeye Mungu. So Mungu ametupa utaratibu wa kumwabudu Mungu. 22:77 Qur'an. Sikiza haraka haraka baba.
Uliza yoyote utapewa hapa.
22:77 Qur'an.
22.
77.
Haya, angalia vizuri 22.
22:77 Qur'ani. Haraka haraka baba.
Nimeenda ndio hii. Enyi mlioamini, angalia vizuri Enyi mlioamini, salini, rukuuni.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, salini, Katika kusali tunaambiwa turukuu, tunarukuu namna hivi kwa msikiti eh. Unaona kama tunataka kukimbia, sio kukimbia, hapana. Unarukuu namna hivi, una bend na hivi, unarukuu. Na ndio unaona Muislamu unaweza pata mzee ako na miaka 80 ama 90 na bado anatembea, kwa sababu pia hii kurukuu hivi na anasujudu, anapeleka uso wake chini na kuamka, hii yote pia ni mazoezi katika mwili ya binadamu. Yaani ukiabudu hivyo, unaona mzee wa Kiislamu ako miaka 70 na anatembea, anaenda vizuri. Wewe ukigonga labda 60 unaona unaanza mkwajo, unaenda hivi. Lazima umsujudie Mungu na anakupeleka kumsujudia. Tunaambiwa tunarukuu.
Salini, rukuuni na sujuduni Mola wenu.
na tunasujudu. Angalia, na tunasujudu maana yake tunapeleka uso wetu chini. Unaona eh? Hii paji kwa sababu unaipenda sana, ni respect kwa Mungu, unaipeleka chini vizuri, inaguza mpaka chini hivi kwa ajili ya Mungu. Haupeleki kwa ajili ya yoyote, unapeleka kwa ajili ya aliyekuumba. Kwa sababu hii uso yangu unaona mzuri hivi, ukikufa inaoza, inakuliwa na wadudu kwa kaburi. So afadhali wakati uko na uhai urespect Mungu, upeleke uso wako chini kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ndio utaratibu Mungu amepeana. Ukimwabudu lazima uguzishe kichwa yako chini. Kama unataka kuabudu Mungu wa kweli lazima upeleke uso wako chini. Kuomba ni tofauti. Kuomba tunaweza omba tukiwa tumesimama, tukiwa tunatembea, tukiwa tunakimbia. Lakini ibada lazima upeleke uso wako chini ili kumwabudu Mungu wa haki aliyeumba mbingu na ardhi na kila kitu.
Clear?
Na Biblia inaruhusu hiyo. Najua leo sijasoma Biblia. Biblia pia inaruhusu hiyo kuabudu.
Aya mbili tatu hapa.
Salim, nakubaliana wewe kabisa kuabudu Mungu Je, wakati wewe unazungumzia mambo ya mwilini, tuko katika mambo ya rohoni, maana tunafaa kwa muabudu Mungu kwa roho. Je, hiyo yako wasema unafaa kusujudu ukitumia basi hata mwili unasema pia unakuwa unafanya mazoezi. Je, hiyo utakuwa muabudu Mungu kwa roho kweli?
Kabisa, kwa sababu unapoteremka unaongea na Mungu wako kiroho, hauongei naye sasa kimwili.
Unaongea na Mungu wako.
Lakini kimwili lazima matendo. Imani bila matendo imekufa. Sasa haya ndio matendo Mungu ametuambia tufanye hivi, ndio tu communicate na yeye. So ukicommunicate na Mungu, wewe ndio unajua ukiwa katika sijida pale unaongea na Mungu. Kile unataka unamuomba. Yeah. So unaongea naye kiroho, hakuna mtu anasikia. Wewe ndio unaongea na yeye namna unavyotaka. Na sisi hatupitishi maombi yetu kwa Muhammad, hatupitishi maombi yetu kwa Yesu. Sisi ndio watu duniani peke yetu tunaongea na Mungu direct. Yaani one on one tunaongea na Mungu. Kwa sababu Mungu ametuambia tusiabudu yeyote pamoja na yeye, 17:22 Qur'an. Angalia hapa. Sisi hatupitishi maombi yetu kwa mtu yeyote, tunaenda direct kwa Mungu aliyetuumba, tunaongea na yeye. Kwa sababu tumepatiwa utaratibu huu, hatupitishi kwa yeyote kwa sababu hao wengine wote wanadamu. Sikiza habari.
Angalia hapa 17:22.
22 Qur'an.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kukunusuru.
Asante. Teremka.
Ukakosa mwenye kukunusuru.
Teremka.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Na Mola wako ila Unaona, Mungu amesema hakuna kuabudu yeyote isipokuwa yeye tu. Waislamu peke yake ndio wanamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila kumwassociate na anything else. Hatumuassociate na malaika wala nini, yeye peke yake tunamwabudu. Hatuwezi abudu malaika. Malaika ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, akisema wakufe wanakufa. Hatuwezi abudu nabii. Nabii anakufa anafanya nini? Mungu akihukumu anahukumu. Lakini sisi tunaabudu Mungu aliyetuma hawa manabii wote. Sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio umma wa mwisho. Na wewe pia ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wewe uko katika umma wa mwisho. Mungu anasema wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, 21:107 muonyeshe. Wewe ni mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hauna mtume mwingine hapa. Sikiza habari. Lakini sisi tunaamini manabii wote, hatuwezi bagua kwa sababu hatukuandikia Mungu barua atume nabii fulani ndio tumwamini.
Tumwamini.
Nabii yoyote aliyetumwa na Mungu sisi tunaamini. Sikiza habari.
Inasema hivi, angalia hapa 21:107.
107. Haraka haraka.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Asante. Unasikia? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwa watu wote. So we hauna mtume mwingine, aliyetumwa kwako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiye ataombea watu shifa siku ya Kiyama. Watu wanakimbia kwa Nabii Isa, wanakimbia kwa Nabii Musa, anawaambia hapana, we rudini huko huko. Wakienda kwanza kwa Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, anawaambia leo mimi niko na maswali mbele ya Allah, niko na maswali mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna binadamu waliniabudu duniani na mimi sikuambia waniabudu, niliwaambia wamwabudu Mungu peke yake. Ataenda kuulizwa maswali kwa sababu watu wanamwekea, wanasema wanamwabudu yeye badala wamwabudu Mungu.
Wanamsingizia.
Unaabudu binadamu badala umwabudu Mungu. Hawa manabii walipewa kitu inaitwa power na Mungu, wanafanya muujiza na nini, lakini Mungu ndiye anafanya kupitia mikono ya manabii. Manabii hawana uwezo. That's why uliona Musa wakati alienda kwa bahari, Musa alistuka, atafanyaje? Kuna bahari, wana wa Israeli wanamwambia tunataka kuuawa. Musa sasa ikabidi aombe Mungu. Mungu akamwambia hiyo kitu uko nayo, hiyo fimbo wekelea, ikawa njia. Hakuwa anajua, kama alikuwa anajua angekuja akiwa amewekelea ameenda. Kwa sababu hawa manabii lazima wapate revelation. Get the point?
Nakuelewa kabisa.
Asante sana. Karibu kwa Uislamu.
Lakini mimi naamini Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Wewe unaamini Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Sasa turudi kwa Biblia. Funga Qur'ani, tuingie kwa Biblia. Hii wokovu kwa sababu ndio inaletea watu tatizo sana. Mimi nataka unipatie andiko moja tu, Yesu ni mwokozi kwako. Kwa sababu Yesu sisi tunaambiwa ni mwokozi kwa watu gani? 5:30 kitabu cha Matendo ya Mitume. Biblia haijaacha, alafu nipatie wapi Yesu ni mwokozi kwa watu wote? Sikiza 30, nianzie 30. 5:30. Haraka haraka.
5:30.
Haya, kitabu cha Matendo 5:30.
Naam. 30. Haraka.
Tunaanzia moja kwa moja.
Anza 30,
30 nasema hivi: Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye nyinyi mulimuua mukimtundika katika mti.
Teremka.
Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu, awe mkuu na Mwokozi, awape Israeli toba na msamaha wa dhambi.
Mtu huyo Mungu Biblia inasema huyu mtu ametumwa kwa kina nani?
Israeli bana.
Hii mic mbona inazima? Hii ni Biblia. Sikuwa nimeisoma ndio nimeingia. Inasema huyu mtu anakuwa ni mwokozi kwa watu gani?
Kwa Israeli. Lakini
Sasa hapo kwa lakini unakuja tu, mimi sina wasiwasi. Sasa wapi Yesu ni mwokozi kwa watu wote? Kwa sababu Biblia imetaja ni mwokozi kwa Israeli. That's why we learn. Tunataka kujifunza. Sasa hebu tutolee andiko yote kwa Biblia, Yesu ni mwokozi kwa watu wote, kwa sababu imetaja Yesu mwokozi kwa wana wa Israeli.
Hapana, Yesu alisulubishwa ili abebe dhambi za watu wote.
Kusulubishwa tutakuja ya kubeba dhambi. Hiyo takuja. Hiyo nakuja, manake nataka mahali imeandikwa Yesu amesulubiwa abebe dhambi za watu. Nipe hiyo. Lete hata hiyo. Hata hiyo nimekupa bonus. Wapi Biblia inasema Yesu alisulubiwa ili abebe dhambi za watu? Lete hiyo pia.
Na kama kuna mchungaji akuje.
Hapana, Neno lasema baada ya Mungu kuumba dunia ilifika wakati wanadamu wote wakakuwa ni roho ngumu, na ilikuwa inasemekana ya kwamba ukifanya dhambi lazima utauliwa. Kama Yesu angekuja wewe, kama wewe ungekuwa hii sababu ungekuwa umetenda dhambi na ukauliwa. Ndio akasema mimi sijakuja kubadilisha sheria za Musa, bali nimekuja kuziweka laini. Kwa hivyo Yesu kuleta mfano huyo ni kumaanisha yeye alikuja kuokoa watu wote huku duniani.
Wala sijaona hiyo andiko, na hakuna andiko inasema ati watu wakifanya dhambi walikuwa wanauawa. Sijaona. Hakuna hiyo hakuna katika maandiko. Sheria ya Musa ilikuwa ukifanya dhambi unatubu kwa Mungu. Sheria ya kuuawa inakuja kwa mwanamke mzinifu na mwanaume mzinifu ambaye wameoa. Kama hawajaoa wanapigwa viboko. Kwa sababu kwa nini wanauawa wakiwa wameoa? Ndio wanaeneza hizi magonjwa mengi sana. Unaona mtu ameoa na anaenda kuzini. Kama huwezi kuishi na mke mmoja, ongeza wa pili. Wacha kwenda kuzini, unaletea mwenzako magonjwa. That's why wazinifu ndio walikuwa wanapigwa na mawe. Lakini sio kila mtu ati kwa sababu amefanya dhambi anapigwa na mawe. Hapana, kuna mlango ya kufanya tauba. Mpata vizuri eh? Alafu wewe umesema Yesu ni muokozi. Nini natafuta nakosa. Nampata vizuri eh? Hii nimeitafuta nimekosa. Hebu niangalie Timotheo wa kwanza Timotheo wa kwanza, wacha nitakuja kwa hiyo baadaye. Brother, kaka, Yesu hajakuja kwa ajili yako kwanza. Na Yesu hatambui hawa watu wengine. Yeye ametumwa specific kwa wana wa Israeli. Na sio mimi, ni vitabu ndio vinasema. Unanielewa eh?
Ama uongezewa aya zingine.
Na kuna mtu nimeona kama ana swali eh?
Karibu sana
Karibia pia.
Ile sheria ya Musa ni 24:16.
Hakuna mahali Musa alisema ati kila mtu akifanya makosa anauawa. Hapana, hakuna. Hakuna. Kwanza sheria hata katika Uislamu, sheria ya mwizi hauawi. Sheria ya dola ya Kiislamu ambayo inatawaliwa na Uislamu, mwizi anashikwa. Lazima kwanza ajulikane anaiba kwa nini. Anapelekwa kwa mtu anaitwa kadhi. Kadhi ni judge. Manake kadhi, wale ambao wamesoma hapo wanajua saa hii kadhi yako under judiciary ya Kenya na anatembea na gari za judiciary, analipwa na judiciary. Kadhi anatambulika. Kadhi anaenda anamhukumu ule bwana. Anasema wewe inaonekana umeiba na ni tabia yako na una uwezo, wewe unakatwa mkono. Nasikia vizuri eh? Kwa sababu hii mkono ndio inachukua ile mali. Sio kuchukua mwizi ati unachoma mwizi na tairi, ni makosa, ni dhambi, utaenda kuingia motoni. Yaani katika Uislamu ukiua mwizi, wewe unaandikiwa umeua mtu na unaenda kuingia motoni. Kuua mwizi ni makosa makubwa sana katika Uislamu. Kwa sababu mwizi hauawi. Labda mtu ameiba, watoto wake wamelala njaa siku tatu, ndio ameenda akachukua unga, alafu wewe unamuua.
Inafaa kwanza anashikwa, anajulikana mbona anaiba, inajulikana huyu ni mazoea. Kama ni mazoea anakatwa mkono mpaka hapa, ndio akitembea kwa watu anajua ule ni mwizi, sio kupeleka jela anakaa huko anakula. Alikuwa ni mwizi wa kuku, akitoka jela anakuwa ni mwizi sasa wa hodari, ndio amejisomea vizuri. Sio hivyo. Akipita kwa watu wanajua ule ni mwizi, ndio amekatwa mkono, anakaa, unaweka mfuko yako vizuri. Yaani Uislamu imeweka kila kitu katika bahari yake. Hakuna hatija kudhulumu binadamu yote, hakuna. Wewe kwa nini uende kuzini kama wewe uko na bibi yako? Kama uwezana na huyo bibi yake si uachane naye, basi uende wewe ule mnawezana naye. Kwa nini unaacha bibi yako unaenda kuzini? Alafu ukizini upelekee mwingine ukimwi, upeleke magonjwa unasambaza? Ni makosa. Na umepewa ruksa, kama uwezi tosheka na mmoja ongeza wawili au watatu. Mbona uende kuzini? Sasa ukizini na wewe umeoa, unaambiwa mnafaa mpigwe na mawe kwa sheria ya Kiislamu katika dola ya Kiislamu.
Hata ya Musa ile.
Unaona, na ya Musa ndio hivyo. Unanipata? Hawa watu ambao wanalala mwanaume na mwanaume wanafaa wanauawa katika sheria ya dini ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu wewe utalalaje na mwanaume mwenzako? Shwari. Wanawake wamejaa huku warembo, tena watu wazuri wazuri. Tena unapata American Height, unapata gani? Alafu sasa wewe unafuatia mwanaume mwenzako nini wewe? Uende ukalae na mwanaume, unamfuatia fuatia nini? Tena mwanaume utamshikashika wapi? Yani vitu vingine hata ingia, it make sense my friend. Unajua ndio Mungu akaweka tough sheria tough ili watu waachane na tabia za aina hiyo. Mungu amekupa wanawake wazuri tena warembo. Tena ukiangalia mwingine akienda hivyo unadhani anakuja. Wengine wamebeba ni kama trailer hivi. Sasa wewe unakimbizana na wanaume wa nini? Shwari. Ati unapelekea mamako mwanaume kama mimi, sura hii yangu tunamwambia shwari. Ai, hii ni mchezo ya kuigiza. Hii ni mchezo bana. Watu wachukue wanawake, wanawake wamejaa, hata wanawake ni wengi zaidi hata kuliko wanaume. Ukisikia utachukua tatu, wewe chukua. Ukisikia unataka mrefu, ingine fupi, ingine katikati, wewe chukua ile unataka. Maadamu tu utawafanyia insafu na utaangalia namna inavyotakana. Brother, wanakuita nani?
Robert.
Robert, asante sana. Mimi wananiita Salim. Swali ya leo, Robert, wewe Muislamu ama Mkristo? Kwa sababu naona uko na sunna.
Nilikuwa naona kama ni Muislamu.
Hiyo kanisa achana nayo, Uislamu achana nayo, lakini si huko mahali popote.
Yaani wewe uko katikati, wewe sio Muislamu wala sio Mkristo. Yaani wewe uko center. Sasa unaona tungekaa huko tungepata mtu ako center, leo tumepata. Swali yako leo.
Swali ni kuna wakati nilikuwa na kanisa kitambo, nilikuwa primary hapo hivyo. Ulikuwa unasema yani kuna Bible moja imeandika kama unataka kwenda mbinguni lazima upitie kwangu kwanza. Sasa Yesu nilikuwa nasema upitie kwangu kwanza ndio ufike kwa baba yangu. Sasa kuna ukweli gani? Eti sasa Muhammad alisema sasa utapitia kwake ndio ufike mbinguni kwanza, ufike kwa baba kwanza.
Asante, swali yako nzuri sana.
Yesu alisema, yani alisema eti Yesu utapitia kwa Yesu kwanza, kwangu ndio ufike kwa baba yangu sasa.
Asante.
Yeye ndio kuna nilikuwa kijiuliza sana kwa muda mrefu sana.
Unajiuliza sana. 14:6 haraka haraka kitabu cha Yohana we baba. Alafu tukuje kwa Muhammad. 14:6 kitabu cha Yohana. Haraka haraka, hii ndio inachanganya watu sana. 14:6.
Hiyo ndio shida.
Tumweke vizuri ndio aielewe vizuri. 14:6.
Ndio hii. Angalia ndugu yangu, inasema hivi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Angalia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Asante sana. Maneno ya kweli. Wakati wa Yesu haungemwena Mungu, haungefika kwa Mungu bila kupita kwa Yesu. Sio kupita kwa Yesu ati alale chini umkanyage, hapana. Ni ufuate mafunzo ya Yesu, kwa sababu wakati huo Yesu ndio nabii. Hakuna nabii mwingine duniani isipokuwa Yesu. Tulia sasa, nataka nikulete vizuri. Wakati huo ukiapa, ulikuwa unaapa kwa jina la Mungu, yani venye sisi tunasilimu, unamtaja Mungu na Muhammad, kwa sababu wakati huo ulikuwa ni utawala wa Yesu, ndio yuko nabii. So lazima ungeamini Mungu na umwamini Yesu. 17:3 Yohana, sikiza. Haikuwa na njia nyingine. Sikiza.
17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sikiza, watu walikuwa ili wapate uzima wa milele wakati wa Yesu lazima waamini Mungu ni mmoja wa pekee wa kweli na Yesu aliyetumwa na Mungu, kwa sababu Yesu analeta maneno ya Mungu. So bila kuamini Yesu hauwezi kuamini yale maneno. Wakati huo ni utawala wa Yesu. Ni kwa mfano, juzi tulikuwa na mtu anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta, ndiye alikuwa rais wa Kenya. Ukienda pale bunge, watu walikuwa wanaapa kwa kupitia katiba atalinda kupitia ule rais yuko kwa madarakani. Ukienda kwa nyumba ya biashara lazima uweke picha ya huyo rais.
Lakini saa hii ukipata umeweka hiyo picha na ilikuwa ni rais na ilikuwa inawekwa, utashikwa kwa sababu yeye hayuko madarakani saa hii. Kuna yule ambaye anatawala ambaye ni mwingine. Sasa wakati wa Yesu ilikuwa ni yeye, lazima ufuate hivyo. Wakati wa Muhammad lazima ufuate sasa Muhammad ndio ufike kwa Mungu, kwa sababu hii ni wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani 3:31. So manabii ni kufuata, lakini sio kuabudu. Kuwafuata. Ukiabudu nabii yoyote, udhubutu ukiwa Muislamu uabudu Muhammad unaenda motoni. Ukidhubutu uabudu Yesu unaenda motoni. Ukidhubutu uabudu Musa unaenda motoni. Anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Sikiza habari.
Sema ndio hii 3:31. Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifateni. Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakusameheni madhambi zenu.
Basi unaona Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alikuja, vyenye Yesu alisema na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Muhammad alipokuja naye anatuambia lazima kwanza mumuamini Mungu, alafu mnifuate mimi, kwa sababu mimi ni mtume, sio mniabudu mimi, mimi munifuate. Hapo Mwenyezi Mungu atakuondoleeni madhambi yenu, na mkiondolewa madhambi mnaenda paradise. So Muhammad tunamfuata, ni mtume wa Mungu, lakini kuamini tunaamini manabii wote.
Niko na swali lingine hapa.
Lete swali lingine.
Hiyo umeridhika?
Nitaenda ku
Lete swali lingine, hakuna shida. Wewe ukisikia mwanaume amesema swali lingine, ile ya kwanza asaweka kiporo. Mwanaume sio lazima, mwanaume hata mkipigana hivi mangumi, hata ukimwangusha anakuambia wewe tutaonana kesho, hajakwambia nimetosheka umeniweza, hapana. Wanaume wako na intelligence yao eh.
Mbona wakati wa Yesu alikufa baada ya siku tatu akafufuka, sivyo? Na historia ya Muhammad wakati alikufa wote walikuwa watume, hatukatai. Mbona tu kusema mambo ya Muhammad alifufuka ndio tujue Mungu alifanya matendo nini, alitupata miujiza wakati wa Yesu na akafanya miujiza wakati wa Muhammad.
Asante. Swali yake tena iko very clear. Anauliza Yesu kwa imani yake anaamini Yesu alikufa akafufuka siku ya tatu. Huyu Muhammad mbona amekufa na hajafufuka? Kwani miujiza haikufanyika kwake ama imeendaje? Ustadh Hassan, nafasi ya kwako hii. Acha nimwachie kijana. Unajua sasa mimi nimezeeka zeeka, nitulie. Kijana sasa atembee. Sasa huyu kijana anakujibu vizuri bila wasiwasi. Haya, nafasi ndio hiyo.
Naam, shukrani mwalimu mwenzangu. Mwalimu Salim. Nafikiri anasema Muhammad alikufa na hakufufuka, sio? Asante sana. Mnamjua Adam? Adam ule mwanadamu wa kwanza.
Mimi simjui, namsikianga.
Unamsikiaga? Umeshaisikia amefufuka?
Najua yeye alikuwa kiumbe cha kwanza, lakini hakuwa mtume.
Wako mtume. Okay, lakini sisi Waislamu sisi tunajua yeye alikuwa ni mtume. Alikuwa ni nabii wa Mungu. Unajua Ibrahimu? Ibrahimu unamsikiaga?
Kumsikiaga tu.
Ibrahimu baba wa imani.
Namsikiaga tu.
Amefufuka.
Ibrahimu hakufufuka.
Haya, unamjua Musa? Wacha kuinterrupt huyu. Kama una swali lako
Kitabu.
Usikuje wewe tulia tulia tafadhali. Ali, concentrate na mimi Ali. Ali concentrate na mimi Ali. Concentrate na mimi. Concentrate na mimi. Angalia, unajua Musa?
Subiri kwanza, Musa.
Ndio naye taratibu ndio nikujibu swali lako. Musa unamjua?
Musa namsikiaga tu.
Ameshaifufuka.
Lakini kuna najua aliendanga mbinguni na mabani, aliendanga na kimwili, unaona? Hakuwa na hakukufa ndio waziko ndio.
Huyo ni Enoko. Si mnaitaka Enoko? Lakini una Musa, Ibrahimu, Nuhu, hao wote hawajafufuka, ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli Rongo?
Ni kweli.
Sasa hata Muhammad hata naye hajafufuka. Ako huko tu anangoja. Ngoja kidogo, sikiza naye taratibu. Kwa sababu mwanadamu akikufa anazikwa wapi?
Ardhini.
Ardhini. Anangojea nini?
Si siku ya kiyama.
Siku ya kiyama. Kwa hivyo hawa wanadamu wote, manabii na sisi zote tunangojea nini?
Siku ya kiyama. Na mbona Yesu kungojea
Tunangojea nini?
Na mbona Yesu kungojea?
Ngoja kidogo, sijamaliza tena kwa Yesu. Nataka nimalize ya moja nikuje kwa mwingine. Sawa? Wewe ukikufa unaenda wapi?
Ardhini.
Pahali alipo nani?
Musa.
Na nani mwingine?
Hao wote umetaja.
Kumbe hata wewe kubwa unafuata Muhammad wapi?
Ardhini.
Mbona usipande juu ufuate Yesu? Kule mbinguni upande.
Siwezi fufuka kwa sababu sikuwa mtume. Mimi si mtume.
Oh, hata mitume hawajafufuka.
Mbona Yesu akafufuka baada ya siku tatu?
Yesu kwani unaamini alikufa? Mimi sisi Waislamu tunaamini Yesu hakufa. Sisi kama Waislamu imani yetu hatuamini Yesu alikufa na kafufuka. Sikiza, ngoja kwanza taratibu. Utauliza tu swali yako tu. Utakuja tu hapa tu utauliza swali lako. Kwa hivyo usiulizie nje, usiulizie nje. Wewe kuja atakuja tu hapa aulize yake swali lake. Haya, atakuja tu aulize tu kama ako na swali. Hakuna haja aongee nje. So sisi tunaamini ya kwamba Yesu hakufa. Korani inasemaje kuhusiana na Yesu? Ali, naomba unisomee Korani 4:157. Sikiza vile Korani inasema.
Hii ndio Qur'ani 4:157 inasema hivi: na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishia mtu mwingine wakadhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu, na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Hiyo ni kwa hivyo Korani inasema wazi ya kwamba Nabii Isa ambaye ni Yesu kwanza tuendelee, wachanani na huyo. Unajua amekunywa kitu.
Ukiendaenda tu
Kwanza Korani inasema vizuri. Korani inasema ya kwamba Nabii Isa hakuuawa ila Mwenyezi Mungu alimchukua akampeleka kwake.
kama Enoch.
Aliinuliwa kaenda kama Henoko, vile Henoko, unajua Henoko aliinuliwa. Hivyo hivyo hivyo.
Lakini mbona Biblia, mimi si mfuasi wa Biblia sana, lakini nasikianga tu huruma. Lakini mbona inasema wakati Yesu alikufa, alisulubishwa, alipitia mateso, akasalitiwa, akauawa pale msalabani, akadungwa, ni akazikwa baada ya siku tatu. Kwenda huko kaburini wakapata hayuko, ashachukuliwa kwenda mbinguni. Mbona sababu Biblia inadanganya? Qur'an inasema ukweli.
Lakini nauliza swali moja. Nauliza swali moja. Wewe unaamini Yesu alikufa, ni kweli?
Kulingana ile dini nimezaliwa ndani yao, yani kusema sasa nimezaliwa kwa Wakristo, unaona? Mamangu alikuwa Mkristo, babangu alikuwa Mkristo. Lazima sasa niamini kwa sababu nimezaliwa kwa dini ya Ukristo.
Yesu alikufa ama aliuawa?
Aliuawa na wale watu kwa mzimia,
Akina nani hawa?
Wayahudi wale alikuwa anataka si vile kwa hapo, lakini si Bible.
Andiko gani hiyo? Sasa unaongea kitu ambayo huelewi.
Ambaye hata hujui ndugu yangu. Si ungekuja na kitu unajua.
Sasa
Siulize kitu ambayo hujui. Kumbe hata wewe hujui. Unashaka hata hujui kama amekufa ama hakufa.
tusemezane ukweli, hakukufa tu akalala akakufa.
Kwani ni ile wewe unaamini kitu ambayo hata uelewi ni nini? Hata andiko hujui. Utakuja tu utauliza. Utauliza tu ustadh.
Unauliza tu, unajua sasa nile maandiko, tumezaliwa tumegrow tukijuanga Yesu aliuawa, alidungwa nini mikuki kwa mbavu zake,
Kwa hivyo unasisitiza kabisa Yesu alikufa, sio?
aliuawa akakufa.
Aya, asante sana. Ngoja nataka nikupe andiko moja, sasa uniambie. Kulingana kwa sababu sijui ni Biblia inachanganya ama ni nini. Tito 2:13. Leo nitaenda pahali lingine.
Tito.
2:13.
Utamkoroga sana huyu na atakorogeka zaidi. Tito 2. Ai, haya. Ndio hii. 2:13 inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka,
Hii ni barua ile Paulo ameandikia Titus.
tukilitumainia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu Mwokozi wetu.
Paulo anaambia watu Yesu ni nani? Kwa mujibu wenyu Paulo anasema Mungu ni nani? Yesu ni nani?
Hassan, mpe mwingine. Mpe mwingine.
Mwingine swali. Mwingine swali.
Kuna swali? Anyone? Wapi ile
Akuja mwenye swali. Achamuka huko nje lakini anaogopa kuja kuuliza swali.
swali?
Habari zenu?
Naam.
Mimi naitwa Dominic. Mimi kwanza napenda dini ya Kiislamu sana. Lakini kitu moja na tofautiana nayo, mimi kama mtu wa Western. Waislamu na nauliza swali moja, mtu anapokufa mnakuwa na haraka ile ya kumpumzisha.
Naam.
Kama mwenye mimi natoka Western, mnaweza nipa ni fursa nipeleke nyumbani kwetu?
Oh. Okay, hiyo ni swali mzuri. Ameuliza swali mzuri sana. Una ruhusa ya kupelekwa kwenyu nyumbani. Kwa sababu unatakana unaandika kawili. Unaona? Unaandika unasema, jameni, mimi nikikufa niendeni mkanizike kwetu Western. Waislamu kama ni wili yako na uliandika, Waislamu watakuchukua, watafika nyumbani, watakuzika tu ile mazishi ya Kiislamu, utazikwa kwenyu. Kama ni kwa shamba lako utazikwa hapo.
Sasa kama mimi mtu mzima hivi nikijiunga na dini ya Kiislamu, nitajua aje nama ni mtanisaidiaje kuweza kujua vyenye mna hivyo omba Mwenyezi Mungu?
Oh, hiyo ni kitu rahisi. Kwanza hiyo ni unafundishwa. Kwa sababu sisi zote tuko hapa tulikuwa hujui kusoma. Tulienda shule ndio tukasomeshwa. Tukaanza kufundishwa A B C D, tukajua 1 2 3 mpaka 10. Si ndio hivyo tulianza? Ama sivyo? Kwa hivyo hata katika Uislamu unaenda tu kwa class, kuna madrasa unasomeshwa na utajua tu.
Okay. Ni hivyo tu nilikuwa nataka kujua hivyo. Sina maswali mingi, ni hivyo tu.
Unaonaje? Unataka kuwa Muislamu ama namna gani?
Yala nitawaambia bado niko hapa.
Haya, asante sana. Dada yetu kuna swali? Swali yoyote? Uko na swali?
Njoo tusimama hapa uulize swali.
Dada yetu kuna swali yoyote unataka kuuliza?
Swali. Hapa sisi ni Waislamu tunaulizwa maswali.
Swali.
Uliza swali lako.
Mbona wakati mnaenda kuzika mtu amruhusu mwanamke kuangalia ndani ya kaburi?
Oh, dada yetu ni swali, unaona sasa ni swali mzuri. Anauliza mbona nyinyi Waislamu hamkubali wanawake waende pale kaburini kwa pale kunazikwa? Ama sivyo?
Ni hivyo.
Hiyo ni sheria ambaye tumewekewa katika dini ya Kiislamu kwa sababu wanawake ni watu tofauti sana. Wanawake sio kama wanaume. Wanaume tuko na uvumilivu. Kwa mfano kama ni mama yako amekufa, baba yako amekufa, utaona mwanaume anazika baba yake, lakini yeye anahisi kitu, analia huko ndani, lakini hawezi, watu hata hawezi jua, anajikaza tu kama mwanaume. Lakini nyinyi mkienda pale kaburini, wengine wanaanguka wanawake kama 10, ama sivyo? Wanalia, unaona sio ameanguka, amechukuliwa, amebebwa, mwingine ameanguka, amechukuliwa, amebebwa. Sasa hiyo ndio ilikatazwa katika sheria ya dini. Lakini kaburini yake unaweza kutembelea kaburini yake akishazikwa, unaweza kwenda pale kaburi kama unataka kumuombea umuombee, hiyo hujakatazwa.
Mimi mfano nitaka kuingia huko, mama wangu afariki. Unataka kumaanisha sitamzika kwa sababu nitaanguka?
Aje?
Mume wangu amefariki. Mimi ni mke wake mjane. Sitazika mume wangu mbona? Mume wangu mimi.
Mume wako hajazikwa,
Mume utamuona Kabla hajazikwa mume wako, utamuona vizuri, utaonyesha mume wako mzuri, utamwangalia vizuri na nini na nini na nini, lakini kuzikwa wanaume ndio watazika.
kabla hajazikwa.
Ndio mfano nauliza, mimi ni Mkristo kwa saizi, si ndio? Ningie kwa dini ya Kiislamu. Mume wangu afariki. Kama sio Kristo tumezoea tunamwaga mchanga mpaka ifanye nini ijae. Ndio mjane afanye nini atolewa hapo. Mbona mimi siwezi kama mchanga kwa kaburi ya mume wangu?
Unajua ni kwa nini? Kwanza pale mwanzo mafundisho ile ilifundishwa mwanzo haikuwa ya sawa, kwa sababu hata Biblia yenyewe haijai ruhusu mwanamke yeyote aende akazike mtu yeyote. Ni wanaume walikuwa wanazika watu. 5:5 Matendo ya Mitume. Hebu angalia Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume, hii ni Biblia, angalia. Biblia inasema hivi. 5:5 inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Unasikia maneno haya? Hawa vijana ndio walimchukua wakamtoa nje wakaenda wakamzika. Tena walimtia katika sanda, sio sanduku.
Sio wasichana, wala sio
Makosa ambayo mnafanya, kwanza mnaweka kwa sanduku, hiyo ni makosa ya kwanza. Makosa ya pili mnafaa kumzika. Makosa ya pili ni wanawake kwenda kuzika maiti. Wanawake haruhusiwi. Unaona sasa? Hii ni Biblia hii. Hata Safira. Hebu soma hapo. Soma hapo 10. Soma 10 hapo. Hiyo ulikuwa unasoma, soma 10. Soma 10.
Nisome 10.
Sikia
Mara akaanguka miguuni pake.
Huyu na Anania Lakini sasa angalia bibi yake nayo alipokufa,
Mara akaanguka miguuni pake, akaafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe,
Huyu ni Unaona, bwana amekufa, amechukuliwa na vijana, ameenda amezikwa. Mama bibi yake Safira amekufa, vijana wale wale wamekuja wamechukua ule bibi, wakaenda wakafanyaje?
wakamzika.
Kuna vijana hapo? Kuna wanawake hapo?
Biblia kuna vijana
Hapana.
Unaona sasa? Tena sisi huwa tunaosha, nyinyi mnaoshaka maiti?
Inaosha mochari.
Mnaosha mochari. Kwa nini mnapeleka mtu wenyu kwa mochari? Mochari kuna friji huko, kuna baridi, mna nini mnapeleka mochari?
Hapo sijui.
Hapo hujui. Mochari, friji ni ya kuweka vitu kama vitu ambayo kama nyumbani tunaweka chakula na nini.
nyama, mboga,
Hii vitu kama hizo. Hii vitu ni vitu zililetwa kutoka nchi upande ya Misri na upande wa Europe huko. Watu wakaletewa. Mtu hafai kuwekwa pale. Mwanadamu usijue kufa ananuka
Huwa na
haraka sana. Unajua hivyo? Ndio naona sisi Waislamu hatungojei, tunafanya kama vile watu wa zamani wanafanya. Kwa sababu manabii walikuwa wamefundisha watu wanazika watu siku hiyo hiyo. Unaona sasa? Lakini sasa nyinyi hamuoshi, lakini Biblia inasema mtu akikufa aoshwe. 9:36 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume
Sisi tunaosha. Na tena sisi wanaume wanaoshwa na wanaume na wanawake wanaoshwa na wanawake wenzao. Si ati mwanaume ati ndio anaenda kuosha mwanamke, anamtoa nguo na muona uchi wake, haikubaliwi. Kule mochari mnaachia kila mtu wa mochari wanaume. Wanawake wenyu wote huku kule wanaenda wanatolewa nguo na wanaume. Hiyo haifai. Hiyo ni kuharibu dignity ya mwanamke. Wanawake ndio wanafaa kuosha wanawake wenzao na wanaume wanaosha wanaume wenzao. Lakini nyinyi mnaharibu dignity ya wanawake kabisa. Hiyo ni mbaya sana. Hebu sikiza hapa vile iko.
36 inaangalia ni Matendo ya Mtume, inasema hivi, ndio hii. Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akaafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani.
Unaona? Kumbe mwanamke alikufa akafanywaje? Kaoshwa. Alipelekwa mochari.
Hapana.
Mochari ni watu wameleta tu, wazungu ndio wameleta mambo ya mochari. Tena mtu anazikwa siku hiyo hiyo, siku ngojea.
Na swali lingine, na mbona huwa mnaamini mwezi?
Swali lingine?
Mbona nyinyi huwa mnafuata mwezi?
Oh, tunafuata mwezi. Tunafuata mwezi kwa sababu Korani inasema hivi, Korani 10:5.
Ni kalenda
Ni kalenda hiyo. Hata Mayahudi walikuwa wanaangalia mwezi. Watu wa zamani wote walikuwa wanaangalia mwezi.
Yaani maana yake ni
Ndio hiyo maana yake, sikia sasa hapa.
ngapi ngapi?
Korani 10:5.
Ni kujua tu idadi ya mwezi na siku.
10:5 Korani.
10:5 inasema hivi. Aya ya 5, 10 aya ya 5. Angalia huko. Nafikiri macho yako inaona vizuri kuliko yangu. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeifanya jua kuwa mwanga na mwezi kuwa nuru, na akampimia vituo huo mwezi ili mjue idadi ya miaka na hesabu nyingine
Unaona sasa? Mwezi ni idadi ya masiku na mwaka.
na mwaka.
Mwezi ukienda hivi round, ukipiga round moja hivi ukirudi, tunajua hiyo mwezi imeisha, imekuja mwezi mwingine. Unaona sasa? Ndio unaona hata wakati tumefunga Ramadhani mpaka mwezi, tukiona mwezi inafika tarehe ile ya kufungua na tarehe ya kufunga, tarehe ya kuanza na tarehe ya kufungua. Unaona? Wakati tunafunga.
Hata Januari na Desemba
Unaona sasa? Sio kama vile nyinyi mnafungaga ile, unakumbuka ile yenyu ya Shakahola kule mlifunga.
watu wanakula
Unaona watu walifunga, mtu anaambiwa afunge, lakini nyinyi mbona mnachezea kwa hii karata namna hii? Wewe mtu anaacha kuchezea karata, mtu anakuambia ati kula kabisa, yani usikule, wewe uchukue mtoto wako mdogo, msikule mufe, lakini yeye abaki hai. Na huyo jamaa ukimwangalia hapa ameshona hapa nyuma. Ameshona kweli kweli, yeye anakula ugali sima kubwa kubwa na nyama. Lakini wewe anakuambia ufunge mpaka ufe. Wewe umeshaona Muislamu ameshafunga akakufa?
Sio sisi, ni akili ya mtu. Sio sisi, ni akili ya mtu. Juu mimi mtu hawezi niambia tufunga, nisikule na nifunge.
Kumbe wewe ni mwerevu.
Hata usifuate hiyo. Wewe ukifunga, angalia, ukifunga kula, ukifunga asubuhi, jioni ikifika jioni, wewe chukua chakula ukule.
Unakula.
Sawa? Ah, swali hiyo nyingine ni gani?
Haya, leta ingine.
Nimemaliza.
Na mimi nikuulize swali. Kwa nini usiwe Muislamu?
Na unapendeza, ungependeza zaidi.
Si unajua sasa mimi nilizaliwa kwa Kristo, nafuata venye wazazi wangu wako. Maybe nikiingia kwa Uislamu, hiyo ni hiari yangu. Nimeingia kwa Uislamu.
Na wewe kati ya watu wawili, Yesu na Muhammad, wewe unamfuata nani?
Yesu.
Unamfuata Yesu. Huyu Yesu alikuwa dini gani? Alikuwa ni mtu wa msikitini ama alikuwa ni mtu wa kanisani? Alikuwa wapi?
Yesu alikuwa Mkristo.
Alikuwa anaendaka wapi? Alikuwa anaenda kufanya ibada yake wapi?
Abudu wapi?
Ibada yake.
Hapo ndio sijafuatilia.
Hapo huna habari kabisa. Oja, unaonaje tuulize Biblia?
Tunauliza Biblia.
Unaonaje?
Ni sawa.
Najua nyinyi msomaji, mnasoma kidogo tu, mnangojea msomewe. Ukijisomea unajua mambo mengi sana. Haya, 4:16 direct.
Direct eh? Haya, angalia 4:16 ndio hii kitabu cha Luka.
Alafu kuna kitu kingine. Mnajua hizi Biblia zifanani?
Hiyo wewe ndio utatufundisha.
Ni kweli.
Ziko, mimi najua kuna version nyingi.
Hazifanani.
Kuna version nyingi, lakini hii ni ya 1952.
Bana
Zile za mwanzo, Biblia za mwanzo ndio hii 1950. Hii haijafanyiwa ukarabati.
idiot.
Hii haijafanyiwa ukarabati yoyote. Hii ni King James Version 1952 Kiswahili. Ile wazee walienda London, wazee 70 kutoka East Africa, wakaenda wakaibadilisha kutoka kwa lugha ya Kiingereza wakaweka kwa lugha ya Kiswahili. Hii ni ile Biblia ya Kiswahili haijabadilishwa, ile ya mwanzo 1952 edition.
1952. Oi.
Unaona sasa?
Kumbe Biblia inakuja na version.
Ah, soma. Ziko nyingi, anasema kweli. Ah, dada anajua iko kweli.
Hii haijakuja na version, wacha tusome. Inasema hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Unaona, Yesu kila siku ya Sabato tunaambiwa anaenda kufanya ibada yake kwa nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi ni lugha ya kule Israeli. Wewe unajua ni nini? Mimi sijui.
Sijui.
Sijui. Waandishi wa Biblia wameweka tafsiri ya hizo maneno. Ukiona neno ngumu yoyote, unaangalia maelezo ya maneno nyuma ya Biblia.
Maelezo ya maneno.
Hebu niangalie neno sinagogi. Unajua kusoma?
Tena anajua.
Hebu soma hapo.
Sinagogi
Sinagogi, msikitini wa Wayahudi.
Kumbe tafsiri, waliotafsiri Biblia walikuwa wanaongozwa na roho wa nani?
Wa Yesu.
Wa roho wa nani?
Wayahudi.
wa Mungu.
Waliotafsiri Biblia walikuwa wanaongozwa na roho wa nani?
Wa Mungu.
Roho wa Mungu anakosea?
Hapana.
Ametafsiri hapa akasema, ukiona neno sinagogi katika Biblia yoyote ya Kiswahili, ukiangalia nyuma hiyo neno inamaanisha nini? Msikiti ya wapi?
Ya Wayahudi.
Ya Wayahudi. Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akaenda wapi?
Msikiti.
Alipokuja Muhammad akafuata mwenzake naye akaenda wapi? Alipokuja Yesu akaenda wapi?
Msikiti.
Na Muhammad alipokuja akafuata mwenzake Yesu nabii mwenzake naye akaenda wapi?
Msikiti.
Na mimi nilipozaliwa na mimi nikaona nifuata Yesu na Muhammad, na mimi nienda wapi?
Msikiti.
Na wewe inatakikana na wewe ufuate Yesu na Muhammad, na wewe uende wapi?
Alafu nina swali kwanza.
Nataka tumalize hapo kwanza, kwa sababu hiyo kitu ni muhimu.
Inafanya nini? Msikiti.
Hiyo kitu ni muhimu sana.
Msikiti.
Muhimu sana. Kwa sababu wewe kila siku wewe unaendaka wapi?
Kanisa.
Kanisani. Tangu Yesu akae duniani miaka 33, ameshaingia kanisa hata moja? Ongea tu ukweli tu hapa tunafundishana.
Tangu? Tangu?
Tangu Yesu akae miaka 33 duniani, ameshaingia kanisani hata siku moja?
Sijui hapo.
Kwa sababu kulikuwa hakuna, ni misikiti ilikuwako. Ukweli wa mambo ni hivyo. Ni misikiti ilikuwako. Kwa sababu kama wewe kanisa yako ni gani?
PAG.
PAG. Headquarter iko wapi?
Si hapa, nimetokea ushago, headquarter ni Lugari.
Lugari iko hapa Kakamega, hapa Lugari. Si ndio? Haya, ukiangalia kama ni Katoliki, headquarter yao iko Rome. Si iko Rome Italy?
Ya Katoliki sijui, jisifuatilie, nafuatilia PAG.
Iko Rome Italy. Anglican wako kule Uingereza. Lutheran wako Germany. Si ndio? Baptist wako Amerika, si ndio? Kuna kanisa yoyote headquarter iko kule Yesu alitoka Israeli? Kanisa gani?
Gani? Niambie, usidanganye. Simu ziko hapa, hata simu tuko nazo hapa, tutafungua.
Tuna Google
Tuna Google tu saa hii. Unipatie kanisa hiyo moja ambaye iko headquarter Israeli. Tuiangalie saa hii. Simu ziko hapa. Iko?
Let me Google tomorrow like
Hakuna ndugu yangu.
Na swali lingine.
Swali lingine gani?
Mbona wakati kulikuwa na Elijah na Muhammad wakicheza mpira, mbona wakati Muhammad Elijah alipiga
Nani?
Ati?
Nani eh?
Hii story ya utotoni hiyo.
Hiyo hakuna kitu. Huyo kwa naenda tena?
Muhammad alicheza mpira.
Njoo dada, sijamaliza mimi yangu maswali yangu sijakuuliza, njoo. Sijamaliza yangu. Njoo.
Wamesema ni ya utotoni, wacha
Ya zamani hiyo. Kwani tena umeenda? Unaitwa nani wewe kwanza?
Esbon.
Kakangu Esbon. Karibu sana Esbon. Swali lako kwa Esbon.
Swali langu ni kati ya Yesu na Muhammad nani alitangulia duniani?
Aliyetangulia duniani ni Yesu.
Muhammad akamfuata mwaka wa
Muhammad alikuja nyuma takriban miaka karibu 600 hivi. Wameachana na takriban miaka 600.
Sawa, hiyo ndio nilikuwa nataka kujua tu.
Hiyo tu ndio nataka kujua. Una ingine?
Swali ya pili.
Una ingine swali?
Ule ako na swali, naona anamumunya mdomo.
Una swali? Nani anakona swali ya kufunga? Omoja eh? Brian.
Haya.
Swali langu ni sisi kama Wakristo tunaweza kubaliwa maybe tujiunge na nyinyi Waislamu?
Aje.
Ile yani hali kama unataka kwa Ukristo uende kwa Uislamu unaweza kubalika?
Ukitaka kuwa Muislamu unaingia tu. Na mtu wa Muislamu akitaka kwenda pande ile nyingine anaingia tu.
Hiari ya mtu.
Kwa hivyo ni hiari yako. Wewe ni kwa uamuzi ni wako, wewe ni binadamu. Hiari ni yako, upigwi vita wala nini, unaingia tu. Unataka kuwa Muislamu?
Mimi kwa hiari yangu nataka niwe tu Muislamu yani.
Karibu.
Unataka kuwa Muislamu saa hii?
Karibu.
Saa hii? Kuja hapa basi. Basi. Haya, sawa.
Bado bana. Njoo bana.
Yeye ameuliza, je, mtu anaweza kubaliwa aende pande hii ama aende pande hii? Nikamwambia ni kweli. Sisi Uislamu ni maneno machache tu nasema. Ni kukubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu, Musa, Ibrahimu ni mtume wa Mungu, basi unakuwa manabii wote unakuwa wewe ni Muislamu.
Yaani manabii wote.
Sasa utafanya namna hii. Kama unataka kuwa Muislamu. Chukua kidole hivi. Utasema maneno nyuma yangu.
Hii ni ishara ya Mungu ni moja.
Yani hii ishara tunainuaga hivi ni kusema moja. Yani Mungu ni ngapi?
Moja.
Yani katika dunia mzima hakuna watu ambao wanaomba wakisema Mungu ni mmoja. Sisi hatuna Mungu hata wawili ama watatu ama mmoja ndani ya nyingine. Sisi tunaamini Mungu ni ngapi? Moja peke yake. Na sasa sema hivi, ashhadu wa ashhadu ala ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Ashhadu wa ashhadu alla ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa moyo wangu, ulimi wangu, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudia kwa haki
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye ni Allah.
ambaye ni Allah. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ambaye ni Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ambaye ni Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na nimeamini.
Nimekiri na nimeamini.
Kwa hiyo machache umeshakuwa Muislamu. Hiyo tu peke yake.
Wewe ni Muislamu sasa.
Sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja taratibu kwanza nimalizane na yeye. Sasa kwa Uislamu kuna majina. Wewe unasikia kwa Waislamu wakiitwa Omari, Hasani, Ibrahimu, Jibril, nani? Wewe ungetaka jina gani? Wewe unaitwa. Hii majina ni ya kujuana. Lakini ile majina yako ya nyumbani haitoki. Kama mimi naitwa Hassan na jina hiyo ingine ya nyumbani Kariuki. Jina langu bado liko pale pale tu. Na jina la baba yangu liko pale pale tu. Hii jina ni ya kujuana. Nikiona ule anaitwa Hasani, ni mwenzangu huyo. Sasa ungetaka jina gani?
Hussein.
Hussein. Mashaallah.
Karibu sana.
Sasa hapa kuna misikiti mbili. Hapa kuna misikiti mbili. Unaishi wapi?
Naishi hapa Ruben.
Oh, Ruben. Ah, Ruben, ah, huyu ni wa hapa. Huyu ni wa hapa. Huyu ni mtu wa hapa kwenyu. Hata huyu ni wa huko.
Hata yule.
Hawa ni watu. Kwa hivyo hawa hapo unaenda tu unakaa na hawa watakusomesha kusali na nini, kwa sababu Uislamu ni kusoma.
Yaani huko
Uislamu sio ukae ati bila kusoma. Kama hutasoma hutajua Uislamu wanafanya nini ama wanasali namna gani. Kwa hivyo inafaa saa ile uko free, unaenda pale msikitini, wanakusomesha, unajua kusali hivyo namna hiyo. Baada ya miezi 3 utakuwa umejua mambo mengi. Unaona ndugu yangu?
Yes.
Hapo ni sawa sawa? Hapo ni sawa kabisa.
Sawa kabisa.
Haya.
Utashika mtani mtukane naye.
Haya, sasa hivi unaenda wapi? Unaenda pande hiyo? Basi tunaenda na wewe, basi tunaenda na wewe. Kwa hivyo nafikiri tutafungia hapo kwa sababu ya time. Tutakutana kesho inshallah, kesho saa